Kutokana na mfumuko wa bei, ushuru mzito, uzalishaji hafifu wa viwandani na ufisadi uliokita mizizi. Wanawake wakurugenzi watendaji wa kampuni mbalimbali wametoa wito wa mageuzi ya haraka ili kuboresha mazingira ya biashara na kuongeza fursa za ajira. Viongozi hao wa kike kutoka sekta mbalimbali wanasema kuwa biashara ndogo na za kati ndizo zinabeba mzigo mkubwa wa hali ngumu ya uchumi, jambo ambalo linasababisha biashara hizi kushindwa kujikimu, huku wakipendekeza sera thabiti, kupunguzwa kwa ushuru na ukaguzi wa mzigo bandarini ili kuhakikisha ama ili kuharakishwa kama hatua zitakazoinua biashara. Hata hivyo, wameonya kuwa wanawake wengi wanahofia kuanzisha biashara.
So for me, it's just to say we need regulations. We need maybe for them to revise on these shipping fees or even when it comes to taxes to see whether people who are beginners in business, they can get at least fair rates because it's quite high. I won't lie to you.
Is to make sure that we are bringing women together to build their social capital, because women benefit from social capital. If I know you and you know me, I know that you're going to be able to help me build my network. That I'm making so much significant contribution to the Kenyan economy.
If you're a businesswoman, if you want to start any business, you don't have to start big, you just have to start small. The only thing you need is the idea. If you have the idea, that's it. Just start small.
Tuangazie mengine. Utumiaji wa dawa kiholela umetajwa